Nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi kuna kitabu kilichoandikwa ndani na nje. Anasema nilipoona hiki kitabu tena nikasikia sauti ya malaika mmoja anahubiri, anapaza sauti, anasema ni nani atokee mtu mmoja, nani atakayeweza kukichukua kile kitabu na kukifungua, yani kukivunja. Unajua kama unapeka labda wakfu kitabu, si ndio? Labda umekiwekea utepe kile kitabu, unaelewa? Ni nani mwenye uwezo wa kukichukua kile kitabu mikononi mwake yeye aliyeketi katika kile kiti cha enzi, alafu akate ule utepe, alafu akifungue kile kitabu? Na Biblia inasema kile kitabu ndani kina mihuri 7. Na nani atakayeweza kufungua zile mihuri? Yohana anasema mbingu zilinyamaza kimya, dunia ikanyamaza kimya, hakuna kiumbe kilichoweza kutembea wala kutikisika. Mbali na hayo, hakuna mtu aliyeweza kukitazama kile kitabu. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Yohana anasema nikalia. Yohana akalia. Analia kwa nini? Amekosekana mtu wa kukichukua kile kitabu. Na kile kitabu kina siri, kimebeba siri ambazo natakiwa nizijue mimi Yohana. Nitazijuaje zile siri? Maana nimeambiwa mambo ninayoyaona niyaandike katika kitabu kama ushuhuda, ili mtu mmoja aje asome, aje ajue uweza uliomo ndani ya Kristo Yesu. Sasa ni nani ataweza kukifungua hiki kitabu? Ni nani atokee? Unajua, ukiambiwa palikuwa kimya, manake watu wameinama, kitabu hakitazamiki, hakuna mwenye uwezo. Bwana atusaidie sana. Haleluya. Wewe ndugu yangu, mjue Yesu tu inatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yohana anasema akalia. Akalia. Baadaye anasema sikia sauti inamwambia Yohana, usilie. Yuko simba wa kabila la Yuda. Ndio maana mimi wakati wa maombi napenda kulitumia hili neno sana, kwa sababu nilisikia kwenye Ufunuo. Yohana anasema nasikia sauti ikanambia usilie, yuko simba wa kabila la Yuda, yeye shina la Daudi. Biblia inasema yeye ameshinda tena apate kushinda. Yeye peke yake ndiye ana uwezo wa kukifungua hicho kitabu, wala hapana mwingine. Haleluya! Maana kuponya wengi wanaweza kuponya, miujiza wengi wanaweza kutenda miujiza, ishara wengi wanaweza kutenda. Ndio maana hata wakati ule Musa anaenda kwa Farao, alipoitupa fimbo yake ikawa nyoka, wale wachawi nao wakaangusha fimbo zao zikawa nyoka. Hayo wanadamu wote wanaweza wakayafanya, lakini anayeweza kukifungua kitabu na kuzivunja muhuri zake ni mwana kondoo peke yake, aliye simba wa kabila la Yuda. Biblia inasema shina la Daudi. Huyu ni Yesu mwenyewe peke yake. Jambo analoweza kulifanya yeye peke yake, hakuna mtu mwingine anaweza kulifanya. Ndio maana nakwambia Yesu hakuja kwa sababu wewe unaumwa kichwa. Yesu hakuja tu kwa sababu wewe upate mkate. Yesu hakuja kwa sababu wewe upate kazi. Kwenye ile Luka anasema nalikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hakuna mtu anayeweza kukifanya, kitu ambacho ulitamani baba yako mzazi angekifanya hakuweza, kitu ambacho mama yako hawezi kukifanya, bosi wako hawezi kukifanya, kitu anachoweza kukifanya Yesu peke yake kwenye maisha yako. Haleluya. Biblia inasema, Yohana anasema yule malaika akamwambia, huyu simba wa kabila la Yuda, yeye ana uwezo kwa sababu gani? Anasema kwa sababu yeye ndio aliyechinjwa. Si unanielewa? Mtu wa Mungu unanielewa? Anasema yeye ndiye aliyefanya nini? Aliyechinjwa. Kwa damu yake ya thamani akamnunulia Mungu watoto, akamnunulia Bwana wana, akatupata sisi kuwa uzao wa kikuhani. Haleluya. Ramo shata ramo saka. Hori kamo shanda ramo. Sisi ni uzao wa kikuhani, watu wa himaya yake Mungu, watu wa maskani ya Mungu, tulionunuliwa sio kwa fedha, hatujanunuliwa kwa dhahabu, hatujanunuliwa kwa mafuta, hatujanunuliwa kwa gharama iwayo yote, sio kwa damu ya kondoo wala ya mbuzi, kwa damu yake mwenyewe aliimwaga mwenyewe, akaturehemu mwenyewe, akatusamehe mwenyewe, Haleluya, haleluya. Mjue Yesu kwa nini alikuja. Yeye ni nani? Mtu wa Mungu, acha kuhangaika. Biblia inasema huyu Yesu ambaye sisi leo tunacheza cheza naye, tunafanya kama ni kitu fulani, yani kama maigizo fulani, tunamwona kama yupo kwenye mti fulani, yani kama yupo kwenye chumba fulani, tunamwona kama yupo kwenye engo fulani. Biblia anafunua Yesu jinsi alivyo kule mbinguni kwenye Ufunuo, Yohana alivyomuona katika utukufu. Wewe si ulimuona Yesu katika msalaba? Wewe si unamuona Yesu mpaka leo bado anateseka? Wewe si unamuona Yesu mpaka leo hana nguo? Wewe si unamuona Yesu mpaka leo hana uwezo? Leo umekuwa unahangaika na kutangatanga kwa sababu Bwana Yesu hawezi kukufanyia jambo lolote. Lakini Yohana alivyomuona anasema huyu kondoo alipoenda na kukichukua kile kitabu na kukifungua kile kitabu, ngoja nikwambie, Biblia inasema kuna viumbe wako mbinguni wanaitwa wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma, ni viumbe vya ajabu. Kuna malaika, kuna makerubi, lakini kila kitendo cha ule mwana kondoo kwenda kukichukua kitabu na kukifungua, hata wao waliona hawastahili. Biblia inasema walishuka wakaanguka chini, wakaimba wimbo, wakasema, wastahili wewe Bwana, wastahili mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa wewe, wastahili uweza, wastahili mamlaka, wastahili nguvu, peke yako umetununua kwa damu ya thamani, wastahili. Haleluya. Lakini leo mwanadamu umemleta Yesu kwenye viwango vyako, unacheza na maisha yako. Ha! Ramoshata ramosaka ramoshanda ramosika. Biblia inasemaje? Biblia inasema wazi, inasema wazi. Angalia mtu wa Mungu kwenye kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana, anasema kwenye ule mstari wa 9 tuanze mstari wa 8, anasema hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za mwana-kondoo, kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato, ambayo ni maombi ya watakatifu. Uone nakwambia, Mungu hapendi upweke. Ni udhamani gani Yesu alipokuja kukuokoa? Hao wenye uhai wanne na hawa malaika walipokuwa wanainama, waliinama pamoja na sisi. Anasema alikuwa pamoja na maombi ya watakatifu, watakatifu walioko duniani ambao hatuko kwenye kiti cha enzi wakati ule, bado tuko duniani, lakini sauti zetu tunazolia usiku na mchana zinawakilishwa mbele ya kiti cha enzi. Laiti ungemjua Yesu wewe, laiti ungemjua huyu Bwana kwa ufunuo ninaokupa leo kwamba yeye hakuja tu ili upate muujiza. Wacha kuwa kutangatanga kama ndege asiye na makao. Wewe umemjua Kristo aliyekuokoa kwa damu ya thamani sana. Huyu ni Kristo Yesu. Unajua siku moja kwenye ile Injili ya Yohana ile sura ya 4, Yesu akakutana na mwanamke mmoja. Haleluya, Jehova nakupenda. Oh Yesu. Oh Ramoshata. Yaboshata. Katika ile Injili ya Yohana ile sura ya 4, Yesu akakutana na mwanamke mmoja katika kisima. Mwanamke huyu alijifanya mjuaji kama watu walivyo wajuaji leo. Unajua aliketi na Yesu lakini hakujua kama huyu ni Yesu. Unajua alibahatika kukaa na Yesu hata kisimani lakini hakujua kwamba huyu ni Yesu. Kama vile kanisa leo mnavyofanya. Una Yesu lakini unashindwa kujua kwamba huyo uliye naye ni Bwana. Umekaa kama yatima usiye na mchungaji. Mwanamke huyu alikaa kisimani. Amemkuta Yesu amekaa kisimani. Yesu anamwambia, mama, nipe maji ninywe. Mwanamke huyu anamshangaa. Anasema, ninakushangaa wewe unayeniomba maji. Wewe ni nani ukaniomba mimi maji? Mbona hatuna shirika na wewe? Anasema, mimi sina shirika na wewe. Hakuwezi kuwa na shirika kati ya Myahudi na Msamaria. Wewe ni nani? Ni nani wewe unayeniomba mimi maji? Yesu akazungumza naye maneno.